Nimepewa heshima hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hebu mpigeni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Amina makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki ni cha kwako. Salamu za serikali, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tukiwa na furaha kwamba ile miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi, wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa anaweka safu yake, alifikiria sana, na hii mara nyingi huwa nairudia, leo nataka niseme kwamba alipoangalia mbele alijiuliza mara mbili mbili, kama maneno ya Mungu yanavyosema, ni mtume nani? Akasema, nakutuma wewe William Paul Ntinika, nenda katika wilaya ya Mbeya. Hebu mpigieni sana Mheshimiwa Rais. Inawezekana usiamini, leo wakati mimi naamka nimepata neema nyingine kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hii ni baraka, piga makofi tena. Sasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nilipofika Mbeya hapakuwa na amani, palikuwa kidogo na wasiwasi, shaka nyingi sana, lakini kwa mashirikiano ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya na ndani ya wilaya ya Mbeya, mwenyekiti wetu ndugu yangu Soka, Chama cha Mapinduzi, sisi kama serikali tumetekeleza maagizo yake. La kwanza, Mbeya imetulia, iko salama. Mbeya iko salama, na nikisema salama maana yake ni kwamba hata umefika toka ulipofika haujaletewa kero yoyote yenye kuashiria vurugu. Wanaamka, wanatembea, wanafanya kazi zao vizuri. Lakini ulipofika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetembezwa ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka jana, Mheshimiwa Rais alitembelea mkoa wa Mbeya na ikiwemo wilaya ya Mbeya. Alipofika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi akaangalia angalia, kaangalia pale maktaba, akasema bilioni 2.9 nawapatia watu wa MUST. Piga makofi. Ninavyozungumza hivi bilioni 1.3 ameshapokea. Lakini akaangalia mahitaji hapo, akaona hostel inahitajika, akaongezea bilioni 5. Piga makofi. Tayari bilioni 2.05 zimeshaingia ndani. Lakini akaona Mbeya ile barabara ile, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambako tumekupitisha, tumepita kule ili uone kazi ambazo zimetekelezwa za serikali. Ile barabara kutoka barabara kuu mpaka hapa chuoni ni barabara ya lami. Kwani usipige makofi? Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya shilingi, neno kwa ufupi kabisa sababu kikao ni cha kwako. Juzi wakati tunawasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, jumla ya shilingi bilioni 227.9 zimeingia katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwani usipige makofi? Hebu rudia makofi sana. Elimu, wameendelea kupata mikopo kwa wakati wake. Nani ambaye hajapata mkopo anyoshe mkono? Kimya maana yake piga makofi. Pongezi. Wakati ugonjwa wa corona ulipoipiga dunia, soma kitabu cha Amos 3 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, sitafanya jambo lolote bila kuwataarifu watumishi wangu ambao ni manabii. Narudia, Amos 3 Wa 7. Neno la Mungu linasema sitafanya jambo lolote bila kuwataarifu watumishi wangu ambao ni manabii. Dunia nzima maono haya yakaenda kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Piga makofi. Akasimama akasema kupitia Isaya 43 mstari wa kwanza. Haleluya. Akamwambia Tanzania msiogope. Haleluya. Nilikuwa naangalia pale Isaya, angalia pale Yohana 14 mstari wa kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu Baba, niaminini na mimi. Tunamwamini Mheshimiwa Rais sana wa Tanzania. Tunamwamini sana Mheshimiwa Rais. Watanzania wanamwamini sana. Chuo hiki ni cha kujivunia. Ni chuo cha kujivunia. Wametutengenezea vile vitakasa mikono, zile mashine za kubonyeza, za kupeleka mikono. Kama msipige makofi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.